Siku yako ya kuzaliwa ni moja kati ya siku muhimu sana, na kupitia siku yako ya kuzaliwa tu watu watakuwa na uwezekano mkubwa sana wa kuzifahamu sifa pamoja na tabia zilizopo katika maisha yako ya kila siku.
It's don't tell the bit oh.
Huenda video hii ikawa ni moja kati ya video bora sana kwako wewe unaitazama. Lakini kama wewe ni mmoja kati ya watu waliozaliwa mwezi wa tatu, tuandikie katika uwanja wa comment na sisi tuweze kufahamia kwamba zifuatazo ndizo sifa pamoja na tabia za wale wote waliozaliwa mwezi wa tatu. Namba 1 ni watu wenye uwezo wa kuwa wavumilivu na wenye subira katika kufikia malengo yao. Namba 2 ni watu wenye uwezo wa kuhisi na kuelewa hisia za watu wengine. Namba 3 ni watu wenye ujasiri na uhodari katika kushughulikia changamoto mbalimbali maishani. Huenda kwa namna moja ama nyingine, watu waliozaliwa mwezi wa tatu wakawa ni moja kati ya watu wenye ujasiri mkubwa sana wa kupambana na maisha. Namba 4, watu waliozaliwa mwezi wa tatu ni watu wenye uwezo wa kujifunza na wanapenda sana kusoma na kuchunguza mambo mapya. Namba 5 ni watu wenye hisia nzito za kujali na kuwasaidia watu wengine. Mara nyingi watu waliozaliwa mwezi wa tatu utawaona wakiwa na moyo wa kujitolea katika kutoa msaada, hasa kwa watu wenye uhitaji kwa namna moja ama nyingine. Namba 6 ni watu wenye uwezo wa kufikiri na kuweza kutatua changamoto na matatizo mbalimbali yaliyokuja katika maisha yao. Huenda watu hawa wakajikuta wameingia katika changamoto pamoja na matatizo mbalimbali, lakini kutokana na uwezo waliojaliwa juu ya kufikiri, basi wakawa ni rahisi sana kuweza kutatua matatizo hayo kwa njia rahisi kabisa. Namba 7 ni watu wenye msukumo mkubwa sana wa kujituma na kujitolea katika kazi zao, na hiyo yote ni kwa ajili ya watu hawa waweze kuyafikia malengo yao kwa namna moja ama nyingine. Namba 8, watu waliozaliwa mwezi wa tatu ni watu wenye tabia ya kuwa na uwezo wa kubadilika na kukabiliana na mabadiliko kwa urahisi tofauti na ilivyokuwa kawaida. Huenda kwa namna moja ama nyingine, mtu huyo aliyozaliwa mwezi wa tatu amejikuta ameingia katika changamoto kubwa sana katika maisha yake, lakini kutokana na uwezo wao wa kubadilika na kukabiliana na mabadiliko kwa urahisi, akaweza kuishi kutokana na changamoto hiyo hiyo. Huenda watu mbalimbali wamekuwa wakiingia katika changamoto na kukata tamaa ya maisha, lakini watu hawa waliozaliwa mwezi wa tatu ni watu wa kipekee kabisa. Atakuwa na uwezo wa kukabiliana na kuishi ndani ya changamoto hiyo tena bila ya shida yoyote.
It's don't tell the bit oh.
Huenda wewe ukashindwa, lakini watu hawa wakaweza kuishi ndani ya changamoto. Namba 9 ni watu wenye uwezo wa kuwa na kiu kubwa sana ya kujitegemea na kufanya maamuzi yao wao wenyewe. Mara zote watu hawa huwa wanahitaji kuweza kutoa maamuzi yao wao wenyewe bila ya kumshirikisha mtu yoyote yule. Hata apitie changamoto gani, atakuwa na uwezo mkubwa sana wa kujitegemea juu ya kufanya maamuzi yao wao wenyewe.
It's don't tell the bit oh.
Huenda mtu huyo akawa ni mmoja kati ya mtu bora sana katika maisha, kwa sababu ni watu wanaohitaji kufanya mambo yao kwa binafsi yao tofauti hata na kumshirikisha mtu mwingine. Namba 10, watu waliozaliwa mwezi wa tatu ni watu wanaopenda sana marafiki na mara zote ni watu wanaopenda familia. Ni muhimu sana kwao kuvutiwa na kujenga mahusiano imara na watu wanaowapenda. Hivyo kama kuna mtu amezaliwa mwezi wa tatu kisha ukamuona na kuwa karibu sana na familia yake, basi amini ya kwamba hizo ndizo tabia za watu wote waliozaliwa mwezi wa tatu. Ni watu wanaopenda sana kuwa karibu na familia zao au ndugu yao, na ni watu wanaopendelea sana mawasiliano na watu waliopo katika himaya yao. Huenda kwa namna moja ama nyingine, watu hawa wakawa na uwezo wa kujenga mahusiano imara na watu wanaowapenda pia. Huenda video hii ikawa ni moja kati ya video bora sana kwako wewe unaitazama. Lakini kama wewe ni mmoja kati ya watu waliozaliwa mwezi wa tatu, basi tambua ya kwamba hizi ndizo tabia pamoja na sifa zilizopo katika maisha yako. Tuandikie katika uwanja wa comment na sisi tufahamu ya kwamba wewe ni mmoja kati ya wale wote waliozaliwa mwezi wa tatu. Mara zote nimejitahidi kukuandalia video zilizokuwa bora zaidi, Lakini ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu, basi jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Bongo Swahili ili uweze kuyafahamu yale yote yaliyojificha kiundani zaidi. Asante kwa kutuamini, asante kwa kufuatilia video za Bongo Swahili. Enjoy.